Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration ama kwa jina jingine sasa hivi unajua watu wananitaje? Wananiita Dr. Paa. Umeona bwana eh? Yaani Dr. Roofing. Umeona bwana? Dr. Roof ndio jina ambalo watu sasa hivi wamenipachika kwa sababu ya ukali na mambo ambayo nayafanya kwenye hii mijengo ya hidden. Umeona bwana? Yaani kwenye mijengo ya hidden mimi ndo dokta wao. Yaani inavuja, inazingua, haujaanza nayo haijakuzingua, ukiniita mimi nairekebisha kwa staili yoyote ile. Umeona bwana eh? Sasa hii ni nyumba ile ya Kibaha kwa Mfipa kama mnaikumbuka vizuri. Hii ni nyumba ambayo tulianza nayo kujenga kuanzia msingi mpaka hapa ambapo ilipofikia. Na sasa hivi naendelea na zoezi la kupaua. Nikimaliza kuipiga kench kama kawaida naigonga bati, nikimaliza kuigonga bati, mzee wa kazi natia grill yangu. Umeona bwana, natia na mlango wangu wa mbele, mkataba wangu unakuwa umeishia hapo. Lakini sasa hii nyumba kwa namna ambavyo inavyopauliwa, umeona mchongo wake huu? Hii inapauliwa hivi. Sasa mimi hii bwana staki, mimi kupaua hivi staki. Umeona hivi? Hivi mimi staki. Na asije fundi akakwambia nyumba yangu ipaue kwa staili hii, atakuchosha, atakutesa tu. Huu upauaji huu tunautizama kwenye ramani, lakini upauaji huu ni upauaji ambao ni mbaya sana. Watu wengi wanalia sana na namna ya upauaji. Yaani bati juu ukishakuwa unaotesha otesha kuta kama hivi, unakatakata mikato mikato ndani ya bati, bati lazima itaweka leakage. Mimi sitaki kuongelea sana sababu najua kuna watu hapo watanipinga, wewe mbona sisi tunafanya hivyo? Sawa, fanyeni, lakini mimi binafsi yangu, ili hizi nyumba ziende vizuri, bro, otesha gata lako nyuma, utanishukuru baadaye. Mimi nyumba kwa sababu ni kubwa na kwa sababu ina kona, mimi nyumba nimeigawa mara mbili tu. Nimeigawa kwenda hivi, alafu nimeigawa kwenda hivi. Yaani maana yake huku kwenye gata la huku maji yatavunwa huku, na hapa kuanzia hapa mpaka huko nyuma maji yatavunwa nyuma. Lakini before ya kupanda juu ya mimi kukupa mifumo yote ya namna ambavyo kinachoendelea kitu cha juu, kuna wadau ndio kwanza leo wananifuatilia hapa, au sio bwana? Naomba niwaonyeshe ramani, japokuwa naweza nikakuonyesha kwanza kwenye mchoro tu hapa ambavyo unavyoonekana. Hii ni nyumba ambayo ina vyumba vinne na vyumba vyote vina choo ndani, yaani vyumba vyote vinne vina choo ndani. Umeona bwana? Chumba cha hii ni sehemu ya sitting room kama inavyoonekana. Hii hapa ni sehemu ya sitting room, hapa kuna dining, hapa kuna kitchen, hapa kuna kitchen store. Hii ni sehemu ya varanda ya uani. Alafu ukija hapa kuna open door ambao kuna corridor. Ukija huku hapa kuna public toilet, hapa kuna chumba single. No, hii nyumba ina chumba kimoja single ambacho ndio hiki hapa. Alafu ukija huku moja kwa moja kuna chumba hiki hapa, lakini chumba hichi kina choo ndani. Ukija hapa kuna chumba ambacho kina choo ndani. Ukija huku mbele ndio kuna chumba cha mshua ambacho kina changing room na choo chake hiki hapa. Ukubwa wa ramani ina mita 15.2 kwa mita 14.4. Sasa twende ndani kwenye ramani yenyewe sasa, kwenye uasilia wetu. Umeona bwana? Nimesema baraza ya uani ni baraza ya mbele ni hii hapa. Alafu hapa kuna nguzo hizi za urembo, bado sijatoa marine board zangu. Nikitoa hizo kuna nguzo tatu hapo za urembo, ambazo hizo nguzo tatu ni hizi hapa. Unaziona hizo? Hizi hapa. Umeziona hizo? Hizo ndio nguzo tatu ambazo ni hizi hapa. Kwa kila kilichopo hapa ujue na hapa nako kipo hivyo hivyo. Alafu ukiingia hapa, hii ni sehemu ya sitting room. Umeona hii? Hii hapa ni sehemu ya sitting room. Bonge moja la sitting room hili hapa hili. Hii hapa nimesema kuna sehemu ya dining, nadhani kwenye mchoro imeonyesha, na kweli dining ni hii hapa. Hapa hivi ni sehemu ya jikoni. Umeona jambo hili. Hii hapa ni store. Hii hapa ni store. Store moja kubwa, store ya maana kabisa. Alafu huku kuna sehemu ya varanda ya uani. Ukirudi hapo unarudi koridoni, unaenda vyumbani, ukirudi huku unarudi sitting room. Ambapo hapa nimesema kuna open door. Ukija huku unaenda kwenye kile chumba single ambacho ni hiki hapa. Umeona hiki? Chumba single, chumba chetu single hiki hapa. Chumba chetu single hiki hapa. Alafu ukija hapa nimesema kuna public toilet ambayo ni hii hapa public toilet yetu. Umeona public toilet, bonge moja la choo hili hapa. Alafu ukija huku kwenye korido kwa hapa kuna chumba na choo, dirisha lile pale, choo chake hiki hapa. Na nafanya haraka haraka ili kwa sababu hii video ya leo ni mahususi kwa ajili ya kupanda juu kutoa maelekezo ya namna ambavyo hizi nyumba za kupaua, kwa sababu hii ramani nilishaielezea. Hapa nako kuna chumba ambacho kina choo hiki hapa.
Bonge moja la choo hili hapa hili. Unaona choo hilo? Alafu ukija huku ndo kuna master kubwa sasa. Huku ndo kuna master kubwa ambayo ni hii hapa. Hii hapa hii master kubwa hii. Alafu hapa kuna changing room. Huku kuna choo chake ambacho ni hiki hapa. Umeona mambo haya? Sasa nataka nifanye jambo lililonileta leo. Hii tulishapita mkataba wetu huku tulishamalizana. Nimesema nimeanza nayo kuanzia msingi. Sasa nataka nikupandishe juu ili mdau wangu twende ukaone mifumo ya juu, namna hii nyumba nitakavyoipaua. Sababu hizi nyumba zinahitaji umakini mkubwa sana. Ukijenga kimiayusho itakuzalilisha. Ukikutana na fundi wa kimiausho atakuzalilisha vile vile. Utapata hasara kila siku. Ushafanya finishing yako ya bodi. Haya. Kwanza nitoe maelezo kwenye ile king post yetu ambayo ni ile kule ya mbele. Kwenye height yetu kichwani kule. Kule standard yake ya hapa tumeweka 150 kwa maana ya futi 5. Unaona bwana? Pale kuna 150 ambayo ni futi 5. Lakini hii 150 ina depend na sehemu ya umbali, yani umbali wa nyumba yako. Kuna sehemu nyingine, kwa mfano nimesema kuna kazi nyingine ile ya Goba. Sawa? Ile kazi ya Goba nimesema kuna 120 kwa sababu nyumba ya Goba sio ndefu kama hivi. Yenyewe ni fupi, nadhani inaishia usawa huu. Kwa hiyo huwezi kuweka kule kwenye king post, huwezi kuweka 150 kama hivi. Utaweka 120. Unaona bwana, kuna sehemu nyingine unaweza kuweka 130 kutokana na umbali wa distance ya kutoka pale mpaka huko kwenye mkia. Ndivyo ambavyo ile king post itakavyokuwa inanyanyuka kwa maana ya ile height. Umeona bwana? Kwa hiyo hiyo ni elimu ya kwanza. Hili paa letu litakuwa linamwaga hivi, linaenda linamwaga nyuma, kuondoa mizozo, kuondoa kero ya kuvuja. Lakini hii nyumba ina kona. Hii nyumba ina kona. Sasa kushakuwa kuna kona kwenye hii nyumba, unafanyaje? Na nyumba ishakuwa na kona. Ikishakuwa na kona, maana yake nyumba hauwezi kuipaua kwa namna ya kumwaga maji nyuma kote, kwa sababu pale kwenye kona utapafanya vipi? Umeona hii kipande hiki hapa hiki, hii nyumba yetu inatukataa pale, kuna kona pale. Umeona mpango ambao kuna yenyewe ni hii hapa inayoharibu mambo. Umeona hapa? Umeona hapa? Kwa ukileta huku yote, maana yake itakulazimu hapa bati la nje lionekane. Alafu ukishaifanya hivyo, maana yake ukuta wa hapa huwezi kuujenga. Sasa tunafanyaje hii kona hii? Kwa sababu hii kona ni kona ya ndani, tunafanyaje hii kona? Kwa hiyo wazo ambalo niko nalo ni kwamba umeona ukuta huu hapa, ukuta huu hapa, wote, ukuta huu wote, ukuta huu unajengwa kwa level ya kuficha kenchi ya upande wa huko. Kwa hiyo nyumba yangu naigawa. Kwanza inanipa access ya kufanya nyumba ipate uafueni wa population ya maji, kwa sababu nikisema yote nimwagie huko maji itakuwa mingi. Kwa hiyo nikijenga ukuta huu hapa, ambao ukuta utakuja mpaka hapa. Umeona? Alafu hapa nako nitajenga. Kwa hiyo kuanzia kule lile paa lote litakuja linamwaga hivi, na kipande hiki cha hapa kitakuja hapa kitakuwa kinamwaga hivi. Alafu kuanzia kwenye kipande hiki kuja huku mpaka pale kitakuwa kinamwaga kuja hivi. Nadhani hapo huwezi kunielewa mpaka ile jambo litakapokuwa limefanikiwa. Umeona bwana? Yaani hii nyumba itakuwa inagawa maji mara mbili kwa sababu za kiufundi. Itakuwa inamwaga maji mara mbili kwa sababu za kiufundi. Sasa ukimwita fundi wako hapa wa bati ambaye haelewi, maskini ya Mungu, ataifanya hii nyumba anavyotaka yeye, ataifanya hii nyumba ovyo ovyo. Mwisho wa siku watu wanachukia nyumba za hidden kwa sababu wanakuambia sijui zinavuja. Sio zinavuja, fundi wako hajui kitu. Kwa hiyo sisi tunataka tukuhabarishe kwamba hizi nyumba zinawezekana kujengwa pasipo kuvuja. Hii nyumba mimi nikishaipaua nitakuja kukuonesha hichi yote nilichokieleza. Ni kitu gani nafanya, kitu gani kinaendelea. Naitwa Mr. House Decoration. Una changamoto yako ya kuvuja, nyumba yako inavuja, ama unatamani kujenga hidden lakini unaiwaza kwamba itakuwaje baadaye, itakuvujia, ni cheki namba zangu hizo hapo. Naitwa Mr. House Decoration. Don't forget to subscribe.